Stori yetu ya leo bwana inaitwa After School. Kidogo itakushangaza. Anyway, ngoja tuanze. Kulikuwepo kuna shule moja hivi ya kifahari ambayo ilikuwa Lagos. Kulikuwepo kuna mwanaume ambaye anaitwa Alex. Alex alikuwa ana akili sana darasani. Lakini upande wa pili kulikuwepo kuna jumba moja hivi la kishua. Kulikuwepo kuna msichana ambaye anaitwa Jane alikuwepo katika ile jumba la kishua. Lakini Jane na mama yake walikuwepo kidogo wana mtafaruku kwa sababu walikuwa wanapenda sana kugombezana yeye na mama yake. Sasa bwana, siku zilivyowajia katika ile jumba la kishua alikopo kuna mfanyakazi mmoja hivi wa kike. Huyo mfanyakazi wa kike alikuwa na mtoto anaitwa Mini. Mini bwana, hiyo siku alirudi nyumbani, shida na mkasa ilikopo alishindwa kuendeleza na ada yake ya shuleni, kuendelea na masomo. Kwa hiyo pale akarudi nyumbani na mama yake akampokea vizuri, lakini yule Mini bwana alikopo ana akili sana, kwa sababu hadi tuzo alikopo anapokea pale shuleni. Sasa bwana, siku moja walikopo wanajadiliana Mini na mama yake. Sasa katika kujadiliana, yule mama akasikia kuwa Mini ameshindwa kuendelea na shule kwa sababu ya ukosefu wa ada, ndipo akaenda kushauriana yeye na mume wake, ndipo akaamua kumpeleka katika shule ambaye anasoma mtoto wao Jane. Sasa bwana, siku moja mezani wamekaa pale, ndipo akaanza kusema kuwa mimi nimempeleka shule ambaye anasoma binti yangu Jane, lakini mtoto wao Jane alikopo kile kitu hakitaki, hakipendi kabisa, alikichukia kabisa kile kitu, akaacha hadi kula. Kisa kwa sababu gani? Mimi nikapelekwa shule. Lakini vile vile upande wa pili wakina Mini na mama yake walifurahia sana. Sasa bwana, siku zilienda sana. Siku ya kwanza mimi kuwasili shuleni, akapelekwa hadi darasani. Kupelekwa darasani pale, watu walikuwa wanamshangaa sana Jane, alikuwa anamkejeli. Lakini sasa mule darasani kulikuwa kuna battle lilitokea la kwa watu wenye akili. Ilikuwa battle hilo baina ya Mini na Alex, walikuwa wanashindana sana kujibu maswali. Sasa kile kitu kilichokuwa kinatokea pale, Alex alitokea kukipenda sana, ndipo akaamua kuanzisha ukaribu na Mini, akaanza kumfuata. Lakini vile vile upande wa pili wa Jane, Jane alikuwa anapenda sana ukaribu na Alex, japokuwa Alex yeye alikuwa anamkataa katika kila engo aliyokuwa anajaribu kuweka ukaribu naye, lakini Alex alikuwa anamkataa kabisa. Lakini Jane hakuishia njiani, alikuwa anaendelea kabisa kumforce ili mradi awe na ukaribu naye. Sasa bwana, ikatokea siku moja ndipo mwalimu akaamua kutangaza kuwa kila mtu atafute kundi mule darasani. Alex alifuatwa na Jane, lakini Alex akamkataa kabisa, ndipo akaenda kumfuata Mini. Sasa kitendo kile bwana Jane kilimuumiza sana. Jane ndipo akaamua kutoka nje. Sasa baadaye akakutana na Mini akampiga makofi. Yani kile kitendo kilimuumiza sana Mini. Aliporudi darasani yule pale akaanza kumfokea Alex. Kitendo hiki bwana kilikuwa hakiko vizuri. Alex akashindwa kuelewa kabisa hivi ni kitu gani kinachoendelea hapa, lakini bwana akaamua kupotezea vile. Baadaye anamfuata Mini, hakutaka kuongea ukweli. Sasa bwana, ikatokea siku moja. Hiyo siku bwana Jane alijifanya yeye anaumwa, hataki kwenda shule, lakini kama kuna drama alikuwa amekusudia hivi. Sasa Mini wakati anaenda shule alikuwa anaongea na simu, mara ghafla majambazi wakaja wakamteka. Lakini muda ule ule bwana alikuwa anaongea na rafiki yake. Rafiki yake kile kitendo alikisikia, lakini hakikusema sehemu yoyote. Lakini sasa muda wa kwanza wanaongea pale darasani, wameingia pale wanafundishwa na mwalimu. Yule rafiki yake amuoni Mini, Alex amuone, akawa anauliza hiki shida ni nini? Sasa nyumbani bwana huku akazani kuamini ana matabia ya makundi mabaya, wakaanza kumlaumu sana na kuambia kuwa tabia hii hapa Mini aliyoianzisha sio nzuri kabisa, nami tabia hii hapa sitoruhusu kabisa itokee katika familia yangu. Lakini sasa kesho yake alipofika kwenda shuleni, ndipo yule mtoto ambaye alikuwa anaongea na Mini ambaye ni rafiki yake akaanza kuhadisia kwa mimi nilisikia historia nzima ilivyokuwa, kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye, mwisho wa siku naona kama akatekwa. Ndipo pale mkuu wa shule akaamua kumuita askari. Sasa katika uchunguzi uliofanyika, siku moja yule rafiki yake na Mini akamwambia kuwa huyu hapa anaweza akahusika kwa sababu huyu na Mini walikuwa kama wana ugomvi fulani hivi shuleni. Sasa walikuwa wanakataa sana, lakini mwisho wa siku bwana ikaja ikagundulika ukweli kuwa Jane ndio aliyepanga mpango ule wa Mini kukamatwa, kwa sababu ilivyochukuliwa simu ya Jane ilisikika ilikopo sauti inasema kuwa tayari kazi yako tushaifanya, tushamkamata, je tumfanye nini? Basi inspekta baada ya kugundua vile, wakaenda wakamuokoa Mini, wakamchukua Mini wakamuokoa kabisa. Baadaye wakaja akamkamata Jane, lakini yote bwana ni kwa sababu ya wivu tu wa Jane kwa Mini, ndio maana ikapelekea haya yote bwana. Jane akaja akakamatwa akafungwa na maisha ya Mini yakaendelea kama kawaida. Kigongo hiki bwana kinaitwa After School, ni ya Nigeria, ni ya miaka kama miwili hivi nyuma iliyopita. Ukitaka kuipata kwa urefu zaidi, basi ingia katika channel ya Sefu Recap TV, utaipata full na kwa urefu zaidi ikiwa imetafsiriwa kwa urefu zaidi. Basi asante sana, shukrani na chao, na hapo ndipo ilipoishia. Thank you na chao.